Na waumini wa dini ya Kiislamu wamehimizwa kutafuta huduma za ushauri wa ndoa kuhusu kutoelewana katika ndoa kabla ya kutalikiana. Mada hii ilikithiri kwenye majadiliano wakati wa mkutano ulioandaliwa hapa Nairobi wa mashehe kutoka msikiti wa Jamia na kituo cha ushauri wa masuala ya familia. Mkutano huo unajiri baada ya ripoti kutoka kwa mahakama ya kadhi mwaka jana kufichua kwamba kuna ongezeko la idadi ya kesi za talaka.
Takwimu za ripoti kutoka mahakama ya kadhi kuhusiana na masuala ya ndoa zinaonyesha idadi ya visa vya talaka katika kaunti ya Nairobi miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu ni 216, huku idadi ya 327 ikiwa ni ya waumini kutoka dini tofauti. Katika jitihada za kulinda familia dhidi ya talaka, mashehe wa msikiti wa Jamia waliungana na vituo tofauti vya familia katika mkutano wa kujadili njia na hatua za kulinda familia pamoja na kupunguza visa vya talaka.
Has said about the high rising number of divorces, we want to continue having more and more of these seminars so that we can try and mitigate and have lesser divorces within the community.
Aidha, wito ulitolewa kwa wanandoa wa dini ya Kiislamu kutafuta ushauri kabla ya kufanya maamuzi ya kutoa talaka.
A solution is not killing each other. Solution is not being abusive, whether verbal, emotional, or even physical.
Viongozi hao walisema mkutano huo utatoa nafasi ya kujadili jinsi ya kuimarisha ndoa. Ukosekanavu wa mawasiliano, mizozo ya kifamilia baina ya wanandoa ikiwa ni miongoni mwa sababu zinazochangia ndoa kusambaratika.
The family unit is not strong, then the community also will not strong. That is why today we are having this marriage workshop so that we can look at the issues which are facing the family and try to solve them amicably.
And when we are looking mostly in Deen for a man, we want somebody who has a good of religion and also good character and morals.
Kaunti ya Mombasa ilirekodi idadi kubwa ya visa vya talaka ikiwa na visa 346 miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, visa vya talaka katika kaunti zote 47 viliongezeka kwa zaidi ya 700 kutoka 3,032 mwaka 2021 hadi visa 3784 mwaka 2022.